Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari siku ya leo ya Agosti 29, 2025. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Uko nami Pendo Gordon. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan amesema pikipiki ambazo chama hicho kilikabidhi kwa viongozi wake zilitolewa ili kuwawezesha viongozi hao kuwafikia wapiga kura na kuwahamasisha kwenda kujiandikisha na ikiwezekana viwabebe na kuwapeleka vituoni. Akizungumza leo Agosti 29, 2025 katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika kata ya Ngerengere mkoani Morogoro, Daktari Samia amesema kuwa CCM imewekeza katika kuimarisha vitendea kazi na mifumo ya uhamasishaji kwa viongozi wake wa ngazi ya chini ili kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 2025.
Kwa upande mwingine, ndugu zangu, CCM oye! Niongee na viongozi wa CCM ngazi ya wilaya, kata na kwenda chini. Huku ndiko ziliko kura za Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi tumejitahidi kutoa vitendea kazi, usafiri kwa maafisa kata, lakini kwa mabalozi wetu. Kwa maafisa kata, kila kata tumepeleka pikipiki ambazo zitawawezesha maafisa wa chama ngazi ya kata kuzungukia wanachama wetu, kujua hali zao, kujua nani mgonjwa, kujua nani kajiandikisha hajajiandikisha, nani kapiga kura, nani hajapiga kura. Na kwa wale ambao hawajapiga kura ni kazi ya kwenda kuwatoa na kuwasogeza vituo vya kura. Lakini mabalozi tumewapa usafiri wa baiskeli ambao unakutosha katika nyumba zako 10 kuzunguka na kwenda kuhamasisha watu kutoka na kwenda kupiga kura. Kwa hatuna sababu Ngerengere kukosa au kuweka rekodi ya kura za maraisi, wabunge na madiwani. Hatuna sababu. CCM oye!
Wakulima wa kijiji cha Lionja B kata ya Lionja wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi wamelalamikia vitendo vya ukatili vinavyodaiwa kufanywa na wafugaji wahamiaji ikiwemo kupigwa na kuharibiwa kwa mazao yao kutokana na mifugo kulishwa mashambani. Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Nachingwea Mohamed Hassan Moyo, wananchi hao walisema kuwa hali hiyo imekuwa chanzo cha kuibuka kwa migogoro mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji na kuhatarisha amani ya kijijini hapo.
Kubwa sana kuhusu askari wetu, kwa sababu mimi ndio mwanga huyu aliyevamiwa na wafugaji ni babangu mzazi. Changamoto ambazo nimepitia mpaka nafikia leo ni kubwa. Kabla hawajamjeruhi wale jamaa walikuwa wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka, na tulijitahidi sana kutoa taarifa kila siku. Shahidi atakuwa OCD, pia hata mheshimiwa mkuu wa kituo huyo hapo, kuna siku nilifanya naye mawasiliano, lakini aliniambia yuko Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Inapofika saa 12 wale jamaa wanaingiza mifugo yao, na mpaka OCD nilishawahi kumwambia wanachokifanya, ikifika saa 12 watawatuma watu wao wawili aidha watatu, watakuja huku na pikipiki. Ukiona wale jamaa wanakuja na pikipiki huko, basi jua huko watu wanaanza kuvamia mashambani.
Zilizopita nilihamia shambani kwa ajili ya kwenda kuokoa mbaazi zangu nivune kwa wakati ili nirudishe nyumbani nifanye mambo mengine. Bahati mbaya kilichotokea kule, siku hiyo amepigwa huyu mzee, mimi kule shambani nilikuwepo. Hali ile iliyotokea kule nilishindwa kuvumilia. Nilijaribu kujificha mpaka uvunguni mwa kitanda, yule mzee anagumia na mke wake, anaomba msaada. Nilichokifanya, nikatuma meseji kwa mtendaji wa kijiji cha Lionja B. Sina uhakika kama ilimfika ile meseji au haikumfika. Nilivyoona sipati msaada, nikapiga simu kwa mwenyekiti wa kijiji cha Lionja B. Uzuri alipokea simu yangu, nikampa taarifa zile zinazofanyika kule. Baada ya dakika 5 akapiga tena simu akaniuliza, mmepata msaada gani huko? Nikamwambia hatujapata msaada wowote, na Masi anaendelea kutokea huku, yani wanaendelea kumvamia yule mzee kumpiga. Zaidi kuna askari wanakaa pale kituoni pale, tunawapigia simu wanatuambia usiku hawawezi kutoka kuja kule. Kwa hiyo wale wameletwa kuja kufanya nini? Asante sana.
Akaniambia hivi, kama hawajui alama au ng'ombe hautasaidiwa kwa sababu hauna ushahidi. Sasa nikamwambia hivi, wewe kama kituo hiki mimi utanisaidia kwa kunisaidia mimi kupo, manake nilikuwa tayari nifunge mguu niende kwa mkuu wa wilaya huyu nikamuulize majibu yale niliyojibiwa na yule askari ni sahihi kwa ushahidi wa majeraha yangu.
Ni haya, baada ya kulilabua huku nikalabuliwa hapa na nikalabuliwa hapa. Mimi ndio mwanga ambaye nilipigwa usiku.
Kuongea maneno mengi, yote nimeyapata, na bahati nzuri hawa askari waliokuja huku ndio tumewatuma hizi changamoto zote, kwa sababu kama askari yuko pale mchana na wengi wetu wako hapa wanaosema askari wapo kituoni, awi kuna wengine wengi wetu wako hapa, hiki huu mkutano wa leo hapa, na kuna wengine wako hapa. Kwa ndio maana nimesema kwamba mtuachie kazi ya jeshi, sio kusema kwamba tutafanya mbele ya hadhara, kwa sababu kuna wengine sio raia wema, na wengine ukitoka hapa anaenda kusema pale tayari alikuja DC, alikuja polisi, alikuja nani, wamepanga hivi, tufanye hivi. Sawa jamani? Kwa hiyo hatutasema hapa. Bahati nzuri kama nilivyosema, mwenyekiti wa ulinzi na usalama yuko hapa. Kwa tutaenda kujipanga na yeye atakavyotupa maelekezo tutafanyia kazi.
Siku leo hawataonekana siku tatu hizi, kwa sababu miongoni mwetu humu tunacheka tu, lakini kwenye nafsi ya mioyo yetu tuko tofauti. Hilo tunalijua, na hili sio kwa nyie tu wananchi, hata jeshi la polisi, baadhi ya jeshi ya askari na wenyewe si waadilifu, na hao wakubwa wao wanajua baadhi ya askari wao si waadilifu, wanajua hilo. Wako baadhi yao wakija maeneo haya wanaenda kuchukua mafuta, kwa maana hela kwa kisingizio cha mafuta kwa hawa wafugaji. Sisi tunajua. Kwa hiyo hili tatizo kama kamati ya usalama tunalifahamu na tunaendelea kulifanyia kazi. Sasa kwa sababu hapa leo wamelalamikiwa askari wa kituo hicho, kwanza kwa kauli OCS amesema watafanyia kazi. Sasa ametoa maelekezo kwa OCS. Jeshi la polisi ni jeshi kubwa, uwezo wake ni mkubwa sana. Hatuwezi kushindwa na wamang'ati, hatuwezi kushindwa na wafugaji.
Balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe, Kamishna wa Polisi CP Susan Kaganda amekutana na mkurugenzi mkuu wa TanTrade Daktari Latifa Kasim na kuipongeza TanTrade kwa kuendelea kuipaisha biashara ya Tanzania katika masoko mbalimbali ya kimataifa yakiwemo masoko ya nchini Zimbabwe. CP Kaganda ameyasema hayo Agosti 28 katika ofisi ya TanTrade jijini Dar es Salaam alipotembelea taasisi hiyo.
Leo nilitembelea TanTrade kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu kuona fursa ambazo zipo nchini Zimbabwe ambazo TanTrade kwa kupitia ubalozini tukishirikiana na wenzetu wa Zimtrade tunaweza tukafungua uchumi wa Tanzania. Ni kuona Tanzania tunaiuza zaidi nje, tunazalisha mazao ya viwanda, ya mashamba. Kwa hiyo nimeziona fursa Zimbabwe na tuna maonesho ambayo yanakuja mwezi Oktoba na mwezi Novemba. Nimekuja kuzungumza na kuona namna gani Tanzania tutaweza kuwashirikisha wafanyabiashara wakati na wajuu katika maonyesho hayo kuitangaza Tanzania. Na nimejifunza jambo jipya hapa ambalo ni namna gani Tanzania itajifungua na kujitangaza Made in Tanzania.
Familia ya Jacob Ndukwa wanaoishi katika kijiji cha Ilowelo kata ya Lwanjilo mkoani Mbeya wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro wa ardhi baina yao na Bwana Juma Tusiwe ambaye anadaiwa kujimilikisha na kuuza eneo lao lenye ekari zaidi ya 10 bila ya ridhaa ya familia hiyo, huku akidai kuwatishia usalama wao.
Lalamiko langu hapa, nimeshaonelewa kuvamiwa eneo langu na Juma Tusiwe, nikiishi miaka 50 hili shamba nalitumia, lakini nalijua nakuta kwa saa hizi ambaye ni mwaka 2023 limeanza mgogoro wa kuja kuninyanyasa kwenye eneo langu.
Shamba hili umepewa na nani? Mimi nikakaa kimya. Wakasema ondoka, tusije tukakujeruhi tukakupiga. Kweli mimi nikaondoka, nikampigia chifu Mbelianzi, akasema nenda kwa balozi.
Nikaenda kwa balozi ambaye ni Mose Walenjera.
Pia kimila tuliendelea kushauri mpaka baadhi ya mzee wa mila mmoja amesimama, yani nimemsimamisha pamoja na baraza lake lote, tukiamini shamba la Jacobo ni la kwake, hawa ni majirani, wamepakana, mipaka yao ni korongo korongo, wao wote walitengana hivyo. Lakini
Fuatilia sana kuangalia, tukaona kwamba tukafika mpaka sehemu ya tukio ili tujiridhishe sehemu ambayo inagombaniwa. Baada ya kufika sehemu ya tukio, tulikuta amepanda mahindi, lakini cha kushangaza kwamba alisitishwa na ofisi ya kijiji kwamba haruhusiwi kuendelea kulitumia eneo hilo.
Akizungumza kwa njia ya simu, Bwana Juma Tusiwe akawa na haya ya kusema.
Kama naweza kutangaza kata eka moja kauza. Sasa sio kwamba nayeuza ni mimi. Yaani eneo la familia kila mmoja anaweza ukasema bwana utakuwa na eka mbili hizi hapa na mimi eka moja hii hapa. Jambo likiwa na shida yake anaweza kajiuzia. Na yeye mwenyewe wameuza, ni eneo la familia, na hapa mpaka makaratasi ninayo huku. Tumeenda mahakamani, tumesimama, nimemjibu. Na ushahidi tumeita. Sasa hivi anakuja kwenu bila utaratibu na kweli.
Siwezi kuongoza watu wakati wana mambo ya migogoro. Nilijaribu kufuatilia sehemu ya uongozi wangu. Nilimuita Chifu Lianzi kwamba chifu, hebu nisimulie huu mgogoro, inaonekana hata wewe unatajwa tajwa. Kisa ni nini? Mmeshindwa kumaliza kama wazee wa kijiji. Kweli chifu akanielewa. Niliondoka naye chifu hadi kwa Juma Tusewe hadi Chalangwa.
Wananchi waishio mtaa wa Kiriki A kata ya Olsunyai mtaa wa JR jijini Arusha wameomba serikali wasaidie kuchukua hatua za haraka kudhibiti wale wanaotupa takataka katika mto Burka, jambo ambalo wamelitaja kuwa ni hatarishi hususan kutokea kwa magonjwa ya mlipuko.
Watu wanaharibu mto huu. Mto ulikuwa uko salama, sasa hivi tuna mwenyekiti hata ufuatilii. Ndio unaona kama hivyo kina mama zetu madada zetu kwa wanateseka kwenye hii mito. Na ya maji tulikuwa tunategemeaga tunachota tunaenda kuoga, lakini sasa hivi mavichwa nguruwe ndo anapita hapa, yaani mauchafu yote.
Wanatupa takataka tunalipa 2000 kwa mwezi, alafu tunatupa takataka. Hii ni maisha gani sasa hapa tunaendeleaje jamani? Hebu niambieni waandishi wa habari.
Nafikiri labda ni elimu hawana, kwa sababu kama gari ya taka inapita na tunachangisha 2000 za taka, kwa nini mtu asisubiri siku yake ya kutoa taka? Mtu akatoa taka akapeleka kwenye gari kwa usalama zaidi. Kwa nini mtu anakuja na mandoo anakuja kumwaga mtoni? Hili jambo linatukera sisi tukiwa kama wananchi.
Kama jiji, hii mifereji inatakiwa usimamizi wa hali ya juu sana, kwa sababu haya maji sio sisi tu tunatumia, watu wengi wanatumia, familia nyingi zinatumia. Lakini sasa kama uangalizi wa mifereji hii itakuwa mdogo, hali itakuwa mbaya.
Na taarifa hiyo inatutamatishia taarifa zetu za habari jioni ya leo ya Agosti 29, 2025. Nikushukuru sana mtazamaji kutenga muda wako wa thamani kutazama taarifa hizi za habari. Ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakia weekend njema, lakini pia sabato njema. Bye kwa sasa.